When I started the deliverance,
Nimejifunza nikajua hiyo siri.
I've learned this and I found out about this secret.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nisikilizeni vizuri.
Listen carefully.
Wakati Naamani anakwenda kutafuta uponyaji kule Israeli,
The time Naaman went to look for healing to Israel, he was took to Elijah.
alipelekwa mpaka kwa Elisha. Alipofika kwa Elisha,
When he got there,
Elisha akampa maelekezo,
Elijah gave him instructions.
akamwambia mwambieni aende akajichovye kwenye mto Yordani mara saba.
Told him that you should tell him to go to in the water three times.
Lakini yeye hakulipokea lile neno kama limetoka kwenye kinywa cha Mungu,
But he didn't receive that word as they were coming from the mouth of God.
lakini alichukua ni neno la kawaida la mtu wa kawaida.
He just took it as a simple word.
Kwanza alidharau hayo maelekezo,
He didn't respect those instructions.
akasema mimi ni jemedari wa jeshi la Shamu,
He was like, I'm the mighty.
nimekuja kwake wala hajatoka kuja kuniangalia, ila ametuma tu watu wakaniambia nikajichovye Yordani, siwezi kufanya hivyo.
I came to his house, but he didn't come to visit me. But then he sent people to tell me that I should go into water. I cannot do that.
Kwa hiyo akaondoka.
Therefore, he left.
Lakini kuna watu wa karibu ambao wakamsihi wasaidizi wake,
But then there were close people who actually pleased him.
wakamwambia, kwani kama ungeambiwa kutoa hela nyingi usingetoa?
They asked him, if you were being told to give a lot of money, were you not going to give it?
Sasa sio jambo dogo tu kwamba umeambiwa kujichovya Yordani,
So this is not a small thing that you are being told to go into the water.
utaambiwa yaheshimu tu haya maelekezo.
You should just respect those instructions.
Alipokwenda kujichovya, jamani, alipona hakupona?
When he went there, did he get saved or he didn't get saved?
Na alipopona, kuanzia pale mtazamo wake ukabadilika.
When he get healed, since then the appearance changed.
Hapo ndipo akachukua pesa, akachukua dhahabu, akachukua mavazi,
That was when he took money, diamonds,
akasema ninakupa hivi.
then he went to give it to him.
Lakini Elisha alivikataa.
But Elijah refused them.
Kwa nini alikataa?
Do you know why?
Kwa sababu mwanzoni alidharau,
Because at the first place, he didn't respect.
alafu akaja kujua kwamba kumbe alikuwa amemdharau Bwana na Bwana amemtendea muujiza.
And then he got to know that he disrespected God. And God has shown him miracle.
Kwa hiyo akasema, na kwa hiyo hata hiyo sadaka sichukui, naenda nayo.
So then he told him that I'm not accepting the offering.
Alitaka kumfundisha kwamba usidharau mtumishi wa Mungu.
He wanted to tell him that you mustn't disrespect the man of God.
Anachoweza kukisema, hata kama unamuona siku zote, huyo sio mtu wa kawaida.
Whatever he says, even if you are usual to him, but he's not a normal person.
Uheshimu upako, alafu ule upako utakusaidia.
You should respect the anointing power that is in him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pigieni makofi mtumishi wa Mungu.
Clap for the man of God.
Sasa kabla hatujaendelea,
Before we continue,
nilisikia kwamba kuna watu wamemuona Mungu kwa hizi siku chache ambazo tumekuwa hapa.
I hear that there are some people who have seen God in these few days that we are here.
Ninataka niwape nafasi
I want to give him a chance
waseme mambo machache, kwa nini wanasema wameona matendo makuu ya Bwana,
to say a few words why they are saying that they have seen the hands of God.
na sijui kama wako hapa, nilikuwa nataka niwape nafasi
And I don't know if they are here. I would love to give him a chance.
usimame useme ni kitu gani Mungu amekutendea,
Please stand up and tell us what God has done for you.
washuhudie hao watu.
You should testify.
Sijapewa majina yao, lakini nimeambiwa wapo, niliambiwa tangu.
I haven't known their names, but I have been told that they are here.
Njooni msimame hapa,
Please come forward and stand here.
kuna ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.